Wewe nikwambia nini kuhusu hiyo mimba? Kwa mimi chizi sina akili sio? Sasa kuanzia leo fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu. Pita hivi.
Hapana Pablo, naomba unisamehe. Nimefanya hivyo kwa ajili yako.
Mimi siwezi nikakuelewa, fanya mambo yako bwana. Mimi ni mwanaume, ndio maana nakwambia hivi. Kwa mimi nina akili sawa sawa, sawa?
Naomba unisamehe. Hapana, naomba unisamehe Pablo. Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Ni kwa sababu nakupenda na unaona maisha yako.
Wewe unaelewa kweli?
Oya, safi. Hizo hapo hizo. Huo ndo wanaume. Yaani ukisikia mwanaume mashine, mwanaume mashine ndo hivyo hivyo. Yaani unapachika alafu unataka kuhudumia kile ulichokipachika. Sasa yeye kaleta dharau. Yaani kile ambacho umekipachika unamwambia sikitoe kakitoa. Maana yake hizo ni dharau. Hata ulivyomwacha umefanya amana. Yaani mtu yoyote ukimwambia hiki kitu anasema ha, yeye mwanaume kashindwa kusikiliza, kwa sababu jukumu la mwanamke ni kumsikiliza mwanaume wake, yani kumtii. Mungu kamuumba mwanamke kutii, mwanaume kupenda. Yeye kabadilisha, kaeka upendo kwake, kutii kakupa wewe. Sasa huo ndo wanaume. Yaani wanawake sasa hivi ndo walivyo, wanashindwaga kutii wanaume zao. Matokeo yake ndo yanakuja haya. Safi. Ngoja nikampe elimu hizi hapa.
Dr. Love wanakudharau, lakini macho yako yanaona machungu yao. Dr. Love, shujaa bila taji.
Za saizi
25 kwa 30.
Vipi bwana wetu yuko?
Unasemaje? Mume wetu gani? Yaani mume gani ambaye mimi na share na wewe? Na tangu lini kwanza mpaka unaniuliza wewe ushenzi wako, wewe mshenzi wewe. Mwangalie sura lake ilivyokuwa kama kopo. Nyoo, sikiliza nikwambie, mimi kushare na wewe ni habadani. Ulivyomtaka ule bwana, nimemwona nikuachie mazima. Sawa? Tembea naye wewe, si unaona na faidi? Haya, mchukue sasa, zurura naye kote katika mtaa, uwe wa kwako wewe. Fala wewe. Sikiliza nikwambie. Kwa muda huu ninamsubiri mwanaume wangu wa peke yangu. Sina muda wa kushare share. Namsubiri haje tu enjoy maisha. Si umenielewa Sogodo?
Angekuacha peke yako angekutembea naye cha utamu.
Sasa tembea naye atakapo connect Davis ndo utajua hapo hapo. Kumbe unanichukulia poa chimama, wewe unajua vizuri. Wewe nitakufurahisha umwaka. Sasa tembea naye nikuonyeshe show mimi ndo nani. Si unanizoea kijinga wewe?
Haya, endeleeni kutembea na mezenu. Wasujudieni, wasujudieni majumbani. Ila mimi mume wa mtu kwangu ndo mzuri. Ndo mtamu vipi?
Kwenye hapo kwenye mume wa mtu kwako mtamu na kuomba. Hey, tembea na wanaume wote kijiji kizima, ikiwezekana hata baba wangu mzazi. Ila sio mwanaume wangu mimi Tini. Si umenielewa? Nikikukuta muda wote na saa yote ndugu yangu utanipa kesi. Kwa sababu unapokuona hapo unishindi kwa chochote. Umeona, sio kwa mieleka, sio kwa ngumi, sio kwa jetri wala Jackson. Na yaweza vizuri binti. Usinichukulie poa. Wewe niangalie hivyo hivyo. Na uso wako ulivyokopo kama kopo ile jana mke chawi kabisa wewe. Lione kwanza. Ndio maana hakutaki. Kwa sababu ungekuwa anakutaka ungekuwa ushaolewa. Utaendelea hapo kutembea na bwana za watu fala wewe. Nyao.
Umekosea sana. Yaani sana.
Nimefanya hivi kwa sababu yake. Hakuweza kuilea ile mimba. Na ndio maana nikaitoa. Na nimefanya hivi sio kwamba simpendi. Ni kwa sababu nampenda sana.
Kwanza jukumu la kupenda hajaumbiwa mwanamke. Mwanamke kaumbiwa kutii. Jukumu la kupenda ni jukumu la mwanaume. Ila wewe umeingilia jukumu ambalo sio la kwako. Hilo kosa la kwanza kubwa sana, yani bonge la kosa. Kama yeye alikwambia usitoe mimba, aliyeweka mimba, lakini wewe umeshindwa kumtii aliyekupa mimba, kosa kubwa. Wanaume wako wachache sana wanaokubali mimba. Miongoni mwa hao wanaume ni huyo mwanaume uliokuwa nao, lakini wewe unaonekana umesikiliza kitu ambacho hakikutakiwa kusikiliza. Au ndo umekaa na mwanamke mwenzio mmeshauriana, vipofu wawili.
Hakuna ushauri kwenye mahusiano. Mahusiano yanashauriwa na akili yako wewe ulioanzisha hayo mahusiano. Sasa kama ulishirikiana na huyo mtu ambaye sio mwanaume wako, umefanya makosa kubwa sana, na ndo tatizo la wanawake wa sasa. Mimba mnaiona kama kidonda, yaani mkipata mimba mnaona kama mnachuruzika. Bila mimba wewe usingepatikana. Nyama.
Huyu ni Daktari Love, kwenye kona za giza anawasha mwanga. Walimdharau, sasa wanamtafuta, moyo ukiungua, unampigia mara moja. Daktari Love, Daktari Love, Daktari Love anabeba.
Sasa hivi nipo na rafiki yangu, naishi naye hapo, lakini unaweza ukaja muda wote ule. Aya, sawa baby, basi baadaye. Muna! Muna! Umesikia sasa? Mimi natoka na kuna kitu nilitaka nikwambie. Nina mgeni wangu anakuja siku mbili hizi hizi. Kwa kile chumba tunacholala pamoja, unatakiwa utoke uhamie chumba kingine.
Sawa.
Baadaye.
Usione naishi hivi. Mimi nishaishiwa maisha hapa yenyewe. Ndio maana naishi kidoksi, naishi kikabei sana yani. Epi kashani asili kiakili mpaka hapa yenyewe nisielewi nifanye nini yani.
Tusikitike kidogo. Unakosea sana sana. Unafanya makosa makubwa sana. Chagua kuishi maisha kabla maisha hayajachagua kuishi na wewe. Babu, oya mzee baba, maisha yakichagua kuishi na wewe utashindwa kuyaishi hayo maisha, na ndipo maisha yanaamua kuonyesha maisha yake. Kuna watu wapo katika jamii yetu wameathirika na ugonjwa wa ukimwi, lakini ukiwaona wamechagua kuishi, wanaishi. Na kuna watu hawajaathirika na ukimwi lakini wamekonda, hawajachagua kuishi maisha yao. Chagua kuishi maisha, halafu maisha yataishi na wewe. Ila ukiyaruhusu yachague hayo, yani hayo maisha yachague kuishi na wewe, babu, oi, oya familia, utauchamba ulembe ukachambika. Hey.
Sasa maisha mimi ndio sitaki nikalirike sasa. Ndio maana nimeamua mimi watu wanifanyaje wajue kama mimi nafanya hivi yani. Nawazilishia yani kwa mimi nishapinda.
Ah, umepinda. Sasa kilichopinda kunyooshwa ni rahisi sana kuliko kilichonyooshwa kupindishwa. Wewe umepinda, watu wanajua kama umepinda. Sasa kimbembe kinakuja kwa watakao kunyoosha. Kuna mwingine atakuwa amekasirika akawa anakunyoosha, na kuna mwingine hajakasirika akawa anakunyoosha. Hawa wanyooshaji ndo wana matatizo na ndo watakaotengeneza tatizo kwako. Sam, chagua kuishi ndugu yangu. Tumechaguliwa kuishi. Mungu katuleta duniani tuishi. Tusifanye sababu ya kufanya wenzetu kuto kuishi maisha waliochagua kuishi. Kama wewe umeishi hayo ndiyo maisha yako, kuishi hivyo, kutengeneza tatizo kwa wenzako. Watu unaotengenezea tatizo wakifika kiwango cha mwisho cha kuvumilia watakuonyesha. Kichupa chochote kikijaa, hata kwenye mapenzi, kichupa kikijaa unafanya chochote. Sasa wewe endelea, afu utaona matatizo atakayokukuta. Nyama.
Unajua nini dokta? Yaani kukusikiliza wewe sawa sawa tu kusikiliza pombe.
Leo hiyo, leo unajisahau Sam, unajisahau leo, unajisahau. Mwanzo ulizungumza hivi hivi kipindi huko na Epi na ukasema oh, pombe zako hazileti faida yote, na ukarudi tena kwangu kutaka msaada kupitia pombe hizi hizi ninazokunywa. Oya Sam, mazoezi ya vita ni magumu kuliko vita yenyewe. Acha kuchezea na walimwengu. Walimwengu akichoka, mama angu mwanamke hawa binti Abdalla Moshi watakufunda. Ogopa sana kufundwa na walimwengu, wanafunda kweli kweli, anaona funda kwenye kiwango cha flyover. Nyamama.
Eti walimwengu watanifunda.
Nimeonyesha kwa walimwengu hapa yenyewe. Tuna mimi wali nazi sio walimwengu. Nitawanyosha. Yeyote nimkuta njiani halali yangu. Hayo wa kike wa kiume barabara.
Unajua mwanaume unanikwaza sana. Ni siku ya ngapi leo hujala chakula cha humu ndani? Mtoto watu najihangaisha, napika, napakua, na kuwekea lakini huli. Naongea na wewe unageukia pembeni. Inamaanisha nini? Kwa mimi mjinga eh? Nikuandalia chakula kila siku na kuhangaikia. Mwanaume wangu ukirudi ule chakula. Afu tena wewe bado unakipita. Inaonesha kabisa umeshapata kimwanamke huko nje kinakuzuzua, si ndio? Kwa hiyo unanitikisia kichwa, si ndio? Yaani sijui nyinyi wanaume mpendweje. Mtoto tu nimekupenda, yaani mpaka nimeamua kabisa nikubebe na mimba. Lakini wala uwazi.
Shemeji huyo.
Naam chef.
Mambo.
Poa za kwako?
Salamu, umetoka wapi huko?
Ah, nilikuwa na washikaji hapo napiga piga story, sasa ndo naingia mtaani sasa hivi.
Kwanza shemeji, nikikuangalia hapo, wewe ni handsome boy. Yaani unatakiwa matunzo fulani hivi. Mimi naona shoga yangu anakufubaza. Mimi nakununulia kiatu na hivyo viboxer kwangu kawaida, ni kama hela za chai, t-shirt, kunyoa, sio unavaa vikofia vya ajabu. Jiweke kwangu pendeze, afu siku hizi mjini hapa akili, sio mapenzi. Mimi nakupenda, afu nina hela. Yaani kila kitu unachotaka nitakupa.
Yaani Rama, kwanza ondoa shaka. Ilo swala mimi kumwambia shoga yako kwamba eti wewe unataka kuingia kwenye mahusiano mimi siwezi kulifanya. Ni upuuzi. Siwezi kuongea. Na kingine, yani kama vile ipo kwenye akili yangu. Muda mwingi sana nilikuwa nakufikiria. Muda mwingi sana nilikuwa natamani kukwambia ni kwamba kuna kitu kwenye moyo wangu kwamba nakupenda. Lakini nilikuwa naogopa. Yaani wasiwasi ambao wewe unao kwamba mimi nitamwambia shoga yako na ndio huo ambao mimi nilikuwa nao kwamba wewe unaweza kumwambia yeye. Ila kusema ukweli, nakupenda sana Rahma.
Oh, kumbe. Sasa shemeji, mbona ulikuwa unakaa nalo mtakuja mfe. Sasa ingekuwa sikufikiria hapo, ningekosa hivyo vitu. Cha msingi mimi nipende tu. Pesa sio kitu kwangu. Hivyo vitu vidogo sana kwangu shemeji. Una simu hapo nikupe namba zangu maana simu yangu imeacha chaji.
Usijali, mimi lazima nitakuprove, nitakuonyesha jinsi gani Mungu ameniumba.
Make sure unanipigia shemeji. Tumia hela ya vocha, ukanunue na t-shirt kidogo maana nitakuita sehemu tukamiti au vipi? Okay, bye.
Sawa. Na wake bwana. Yaani kule mpenzi wangu amekaa na muamini kabisa. Kwa mtu mwenye mshenzi tu.
Kwa mimi naongea ujinga hapa mpaka unanicheka.
Umeshamaliza? Okay, mimi nimechoka sana. Naenda kupumzika.
Poa vipi hapo wenyewe?
Safi brother. Laini za Voda hapa na sajili Yasi Airtel.
Au vipi? Nisajili ya Tigo hapo.
Ya Tigo. Sawa brother. Nisaidie kitambulisho cha NIDA brother.
Oya babu, cha NIDA cha nini? Kwani mimi ndo makazi au nataka laini? Mbona kama hivyo? Wewe sio sajili laini wewe, sajili.
Bila kitambulisho cha NIDA brother siwezi kusajili. Mpaka unisaidie kitambulisho cha NIDA ndio tutakamilisha usajili.
Oya babu, mbona kama hivyo kidoksi? Naite kwanza kuta mwenyewe leta. Achia.
Brother, hizo kazi za watu brother, mimi sina hela brother.
Oya babu, sikiliza hapo wenyewe una hela wewe ndani huko.
Ah, mlango brother, nirudishie tu laini zangu.
Alafu umesikia? Mimi hizi hela nimechukua. Hizi hela na kununua vocha na sajili laini mwenyewe. Si nyinyi mnazunguka zunguka bila sababu za mpangilio, mpogo tu. What the hell?
Brother, nirudishie vitu vyangu, hivyo sio vitu vyangu. Brother, hivyo vitu vya watu nitamwambia nini bosi brother?